KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, ni pigo kwa wabunge ambao watachaguliwa katika bunge la 13 baada ya tume ya kuratibu mishahara SRC kuondoa marupurupu ya vikao na ruzuku ya magari. Wabunge sasa watapata mshahara wa shilingi 710,000 ikilinganishwa na hapo awali walipokuwa wakipata 600,000. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa kamili.
Tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma SRC imefanya mabadiliko kwenye mishahara ya viongozi. Walioathirika zaidi ni wabunge watakao kuwa kwenye bunge la 13. Kuanzia Agosti 9, wabunge wa bunge la kitaifa na lile la seneti hawatapokea marupurupu ya vikao wanavyovifanya. Vilevile hakuna ruzuku ya magari ambayo wamekuwa wakipokea na kufurahia.
Any remuneration and benefits not specified in the Gazette notice is not payable unless subsequently set by SRC.
Wabunge wamekuwa wakipokea 5,000 kwa kila kikao wanachohudhuria na ruzuku ya gari ya shilingi milioni 5. Ila kulingana na gazeti rasmi la serikali, wabunge watarejeshewa pesa watakazotumia kununua gari kwa kiwango cha shilingi milioni 7.5 kwa gari lenye uwezo wa 3,000 cc. Malipo ya safari sasa yatakuwa ni shilingi 116 kwa kila kilomita ikilinganishwa na shilingi 187 kwa kilomita hapo awali. Kuanzia tarehe 9 mwezi ujao, wabunge na maseneta watapokea kiwango kipya cha mshahara. Maspika wa seneti na bunge la kitaifa watapokea shilingi milioni 1.16 ikilinganishwa na milioni 1.15 hapo awali. Naibu spika watapokea shilingi 928,000 huku wabunge wakipata shilingi 710,000. Kwenye bunge la kaunti, spika wa bunge hilo atapokea mshahara wa shilingi 500,000 na mkopo wa milioni 4 kwa gari na milioni 20 ya nyumba, huku naibu akipokea mshahara wa 200,000 na mkopo wa gari wa milioni 2 na mkopo wa kununua nyumba wa shilingi milioni 3. Mwakilishi wadi atapokea mshahara wa shilingi 100,000 na marupurupu sawia na ya naibu spika.
The roles of the members of parliament, county executive committees, and county speakers are upgraded as a result of job evaluation.
Hata hivyo ni afueni kwa wabunge, kwani SRC imebadilisha marupurupu ambapo sasa wenyekiti wa kamati za bunge watapokea shilingi 15,000 kwa kila kikao cha kamati, huku naibu wenyekiti wakipokea shilingi 12,000 na wanakamati shilingi 7,500 mtawalia. Kwenye bunge la kaunti, mwenyekiti wa kamati atapokea shilingi 6,500, naibu mwenyekiti atapokea shilingi 5,200 kwa kila kikao cha kamati, huku wanakamati wakipokea shilingi 3,900 kwa kila kikao cha kamati. Kwenye mishahara iliyochapishwa, rais atapokea mshahara wa shilingi milioni 1.4 huku naibu wake akipokea milioni 1.2, mawaziri na mwanasheria mkuu wakipokea 924,000 pamoja na marupurupu. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, serikali sasa inasema kwamba imesuluhisha mgogoro ambao umekuwepo tangu wiki iliyopita.